Mheshimiwa Mariam Msabaha yupo? Asante, karibu changie na utafuatiwa na Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha. Mheshimiwa Mariam.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nimshukuru Mungu kwa kuniwezesha nikiwa mzima wa afya, si kwa ujanja wangu ila ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na tuko kwenye kumi la pili, kumi la makafira. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kila penye uzito, na we pia na bunge lako lote zima, Mungu atuondoshee maradhi, kwa sababu kuna watu wanatuombea maradhi. Mheshimiwa Spika, kabla sijaendelea, niwaombee ndugu zangu viongozi wenzangu ambao tulikuwa nao bungeni, lakini Mwenyezi Mungu amewapenda, wametangulia mbele ya haki, akawaswame walioyafanya kwa siri na kwa dhahiri, na akawape pepo, pamoja na viongozi wote waliotangulia kwa maradhi mbalimbali. Sio kila mgonjwa anayekufa anakufa kwa CORONA. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, niipongeze pia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kudhibiti maradhi ya CORONA. Tumeona jitihada za serikali na serikali ya Muungano pia nao wanahangaika, wanadhibiti haya maradhi ya CORONA na namna wananchi wanavyopewa elimu, na hizi elimu pia wazingatie namna ya kujikinga na haya maradhi ya CORONA. Mheshimiwa Spika, mimi nitajielekeza kwanza na kamati pia nimeona wameeleza vizuri sana, na niwapongeze kamati ya ulinzi. Wameeleza mambo muhimu sana. Kulikuwa na hili swala la nyumbu, na hii nyumbu kwa kweli Mheshimiwa Spika ni sehemu ya viwanda ambavyo ni nyeti na kuna vitu vinatengenezwa vya muhimu sana katika nyumbu hizi. Lakini sasa fedha zinakuwa hazipelekwi kwa wakati. Sasa niombe serikali pale pesa zinavyotengwa kwenye wizara hii zipelekwe kwa wakati. Hili zile ambazo changamoto ambazo zimo kule ndani ya hivi viwanda kwenye hivi viwanda vya kutengeneza, kwa sababu kule pia kuna makhala ya silaha ambayo inakuwa wanatengeneza silaha, wapate sasa nao malighafi ya kutengenezea hivi vitu wanavyovihitaji. Jingine Mheshimiwa Spika, ni kuhusu makazi ya wanajeshi. Tumeona mvua zilivyonyesha Mheshimiwa Spika, kwa sababu makazi mengi ya wanajeshi yalikuwa ni ya tangu hizi za mkoloni. Kwa hiyo mvua kama kwa mfano yale makazi ya Keko pia unaweza kuyashuhudia pale, si rafiki sana, sambamba na eneo langu nalotoka la Migombani. Mvua hizi zimenyesha, kwa kweli hali sio rafiki sana. Niombe basi serikali iangalie makazi ya wanajeshi, angalau watenge sasa hiyo bajeti na ikipitishwa kwenye Wizara ya Fedha iangalie na haya makazi pia yanaboreshwa. Jingine Mheshimiwa Spika, kulikuwa na yale maduka yale ambayo yalikuwa yanasaidia wanajeshi yaliondoshwa. Ikaambiwa kama maduka yale vile vifaa ambavyo labda walikuwa wanapata kwa bei ya punguzo, fedha zile wengeweza wakarejeshewa wakapata angalau kujikimu na kufanya mahitaji mengine, lakini sasa fedha hizi hazitoki kwa wakati na zimekuwa pia nao wanapata mtihani kidogo, kwa sababu wao si watu wa kugoma, ni watu wa kufanya kazi. Sasa kama ni watu wa kufanya kazi, wao hawajui kulalamika. Kwa hiyo nao serikali pia iwe inaangalia mahitaji yao kwa muhimu sana, ili zipelekwe kwa wakati mwafaka. Kama ni kitu wameahidiwa basi kipelekwe, kwa sababu wale maduka ambayo walikuwa wanapata angalau kwenda kujikimu, kununua vitu vidogo vidogo na punguzo kidogo, hayapo sasa hivi. Mheshimiwa Spika, tukiangalia pia bado kuna mitindo viko huko mitaani kwa watu ambao sio waadilifu. Bado kuna wengine wanatumia tumia sare za wanajeshi kuvaa na wengine pia kufanya fanya mambo ya uhalifu. Kwa hiyo niombe kitengo husika kifanye uhakiki hawa ambao wanajihusisha Kuvaa nguo ambazo na saa nyingine kutumia kama nembo ya wanajeshi kwenda kufanya mambo ya uhalifu, nao wachukuliwe hatua za kinidhamu. Mheshimiwa Spika, ukija pia kuna wanawake ambao kwa kweli ni wazuri sana na ni watendaji wazuri sana katika Jeshi la Jamhuri ya Muungano, Jeshi la Kujenga Taifa, maafisa wa jeshi, hasa wanawake nao pia waongezwe madaraja, wapandishwe madaraja, sio tunaona tu wanaume na wanawake pia nao wale wanaofanya vizuri. Hata kwenye sherehe za Mapinduzi uliona wanawake namna gani walifanya vizuri sana pale. Kwa hiyo tuangalie namna gani hao wanawake nao kama ni wakupandishwa vyeo nao wapandishwe vyeo, kwa sababu sasa hivi sio wanaume tu ambao wako jeshini, pia na wanawake nao wanafanya vizuri sana jeshini. Mheshimiwa Spika, kuna masuala ya wastaafu. Wastaafu wanavyostaafu kwa kweli kuna kitu ambacho sasa hivi wanasema wastaafu wengi wa jeshi wamekuwa waganga wa kienyeji. Hapana, niombe serikali kwa kweli wastaafu hawa waangalie pensheni zao wazipeleke kwa wakati na zile stahiki zao pia wawalipe kwa wakati ili nao wapate kutatua matatizo yao. Na jingine nilikuwa naomba pia Mheshimiwa Spika, wanajeshi wanavyokuwa kazini, serikali pia iangalie sasa namna gani ya kumkopesha kila mwanajeshi angalau apate nyumba uraiani. Wanavyotoka makambini wasiende tena kukaa kwenye nyumba za kupanga, ili warudi sasa nao wakae na makazi yao na familia yao, kwa sababu sio vizuri wanajeshi wakisha staafu wakirudi kule mitaani kwenda tena kuhangaika hangaika kwenye masuala ya kukodi kodi vinyumba, haipendezi kwa kweli Spika. Tuangalie sasa, serikali iangalie ni namna gani kuweka mikakati maalum kwa ajili ya kuwakopesha wanajeshi, kila mwanajeshi apate nyumba na hata angalau apate na chombo chake cha usafiri, ili kwa sababu mazingira anayerudi mtaani alikuwa kwenye mazingira ya kambini, asije wakapata matatizo kwa kweli. Jingine Mheshimiwa Spika, ni kuhusu hawa vijana. Vijana wengi wanavyokwenda huko JKT wanategemea kama serikali iwaajiri, lakini niwaombe vijana wengi wanavyokwenda JKT wakirudi basi wajiajiri wenyewe, na serikali iangalie namna gani ya kuajiri hawa vijana, wasingoje ajira serikalini, kwa sababu wanavyokwenda kule wanaenda sio wote tuseme tena wote watapata ajira, lakini wale sasa ambao watakaopata kule na wale mafunzo wanayopata kule, na serikali nao iangalie namna gani ya kusaidia hawa vijana ambao watakaobaki mitaani ili wasiingie kwenye masuala ya uhalifu, ili nao wapate kujiajiri wenyewe. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tuna swala la uchaguzi. Niombe serikali iangalie kwa makini sana wanajeshi hasa ambao wako mipakani, kwa sababu sasa hivi ndio maadui wanapata kujipenyesha penyesha na
Asante Mheshimiwa Mariam, kengele ya pili.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana na kupongeza sana Mheshimiwa Mariam kwa kuendelea kufanya kazi zako na majukumu yako ya kibunge. Tuko pamoja, tunakutia moyo sana. Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha atafuatiwa na Mheshimiwa Salum Mwinyi Rehani. Mheshimiwa Nahodha, tafadhali.